Hello guys. My name is Edward Wekesa, aka Okhwa Lupao, the CEO of Okhwa Lupao Media. We are coming to you live from Satosta Sports Ground.
Club. Yeah.
Tuambie majina ndio Nigerero unakaa Arsenal.
Ya mtazamaji, vile tumekuwa na wewe pale awali, ndio tumetoka after tumerejea. Ni jamaa ambaye anajiita Hezra Bar, ukipenda Papa Steven Mukangai mwenyewe.
Lazima nimnyang'anye mic kwa sababu atajia
Yeah.
Kwa majina venye nilisema hapo awali naitwa Jeff Labista.
anakaa mtu.
Alvin aka Mudrik.
Mwana.
Yeah.
Hawa ni wapape wa soka. Lakini kuna watu hapa nimeona wana sura zingine wamevalia si zao. Lakini kuna mwingine hapa hivi ati alifunga hivi mpira. Sasa nataka mniambie, nataka kila mtu nampeta kamoja moja atetee timu yake.
Yeah.
Lakini nina swali, wacha nianzie huko. Mudrik, nataka waambie watazamaji wetu. Hii season Chelsea itaenda relegation ama kutakuwa namna hiyo wale mafans wa Chelsea?
Hii season Chelsea wategemea tu kucheza Europa hapo hivyo. Hapo tutamaliza kama number 5 hapo juu hapo number 4 timu zishaenda.
Na number 4.
Juu hapo yani timu zilikuwa zinatangulia kucheza kama kushinda kama si bado wachezaji wanashikana wanashikana hapo. Lakini nini Januari tukipata yule striker kama hivyo hapo Europa hapo tutaicheza.
Okay. Asante sana watazamaji. Huyu ameongea kama mchezaji ama fan wa Chelsea.
Yeah.
Lakini pia ni mchezaji, ni vile hujamuona vizuri kwa kamera, lakini anakuja kwa sababu yeye ndiye ameambia hapo watazamaji ati alifunga pao. Hiyo ingine yenye nani alisikia alikumbuka kwa nyuma, huyo kipa wa Arsenal anaitwa nani?
Raya.
Haya.
Anaitwa Raya, huyo ndiye alimfunga, lakini amekuja amefika hapa Kenya.
Yeah.
Tuko na yeye. Sasa tunaenda kwa coach mwenyewe. Pia amecheza hii vitu, lakini leo naona yeye kama mtu wa Arsenal ako kotini atatetea Arsenal.
Yeah.
Ako mbele ya kiama. Hebu ambia watazamaji kama fani wa Arsenal, mnatarajia nini huu mwaka?
Arsenal.
Kitu ya kwanza naweza ambia mafans wa hizi timu zingine, Arsenal ni timu sahihi, iko moto, iko on fire, iko sawa kwanza. Na unajua ukikuwa mkali lazima kuna kuanga na kuna kuwa ile watu ukiangalia timu kama Chelsea, kama Man U, sasa wana yumba yumba.
Mission ya.
Wameturn juu ina nini? Hawajazoea tu sisi kukua hivi. So kitu nasema ni hii, Arsenal ni timu kali sahi, imejibuild na midfield tu kidogo na signing tunaenda kufanya hiyo nini kwa midfield na striking mbele. Tunabeba hii kitu.
Ndio ni fani wa Arsenal mwenyewe vile umesikia akisema. Anasema watu wa Arsenal, please this time round sijui msiende mtafute miti na kwa sababu mtaenda na ligi fanya kama ile tabia ya Wenger. Lakini kabla sijaenda kwa mtu fulani, kuna kitu kuuliza huyu Arsenal kwa sababu ndio naona timu anasema watu two wamekanga against one.
Yeah.
So, amesema hivyo.
Yeah.
Yeah.
Hebu nataka uhakikishie watu wa Arsenal, hata huyu ukipata nafasi saa hizi uambie Arteta. Arteta unajua ni bakoki yangu. Nataka umwambie kitu gani nitakana afanye kwa Arsenal ndio mchukue hii kikombe, hata mchukue na Champions League.
Okay. Arteta tu ni venye aache kumake zile nini silly mistakes like hiyo hasira ndogo ndogo. Sinaona unapata watu wamekosana na Partey, maplayer fulani juu nini hivi ama na bench kama huko nyuma alikuwa na bench mtu kama nini, alikuwa na bench nini anaanzisha nini Havertz.
Ndio.
Kama alikuwa anajua nini Havertz ni mkali, mbona anamwanzisha kwa game ni hawezi mwanzisha kwa game kubwa? Unaona? So ache tu mistake ndogo ndogo hizi. Kizana na player pia anaonanga game fiti. Akiona player ako chini, chukua boys mwenye ako nini hivi, umweka hapo acheze. At least pia kuna playing time.
Yeah.
Hiyo nini hivi. Alafu nimeanza kuona mistake zenye magola wanafanya. Arsenal hainanga goal playing nini goalkeeper. Unaona? Gola mule mwenye kama Ederson mwenye ukimpigia nini pass anagonga, sina cheki, anacheza ball na maplayer wenzake. But unapata sahi nini magola wa Arsenal unapata amejiposition kama sasa bao ya Chelsea. Gola alikuwa amemiss na ilikuwa tu mistake ya anapeana pass na inaenda kwa nini hivi. Which means hatuna Arteta aache mchezo wa kunini kufunza hii na hiyo ni format ya nini ya coach. Ndiye amewaambia hao magola wacheze hivi. Hiyo sio yetu. Acha gola ashike tu ball venye amezoea. But hii mambo ya kusema ati wagonge sijui niweka kwa space nini nini hakuna. Gola acha ashike.
Na naona kuna ana kwa sababu nyinyi mnalia watu wa Arsenal Kipa wenu ako na mablunda, siku hiyo alifanya blunder, goli kaingia. Na kuna pia tukikuja kwa Jita Mkangai.
Yeah.
Kuna hii pia blunder huyu Sanchez alifanya akafunga hilo power. Watu wa Chelsea wanatarajia nini huu msimu? Enda relegation ama Europa vile mwingine amesema hapo.
Hivyo mimi kama mwana Chelsea mwenyewe tunajiita the Pride of London. Kusema ukweli Chelsea hiyo ni tafakari ya babu kuonekana Chelsea imeenda relegation. Kwa sababu gani niseme hivyo? Chelsea for now we are struggling because we are going the same same. Yani pia sisi wachezaji ni wale two young players. We only have the one experienced player ni Thiago Silva. Na samaki akioza na umchanganye na wengine wazuri, wengine pia watafanyaje? Wataoza, si ndio? So Thiago pia anacheza the same same match na the same same game na wale vijana. Umeona? So tuwezi sema tuko na the experienced player kama Thiago, vile Modric alisema hapa tuko na Thiago ni experienced player but hatuna the results. So umeona? So mimi kwangu nasema aje, Chelsea tuna lack finisher. Kitu the same same inakula nini? Arsenal. Ndio kocha muamini huyu kijana anajiita Jackson. Sikatai ni mchezaji mzuri ukimweza muona yangali mdogo, ni mchezaji ukiweza mnecha anaweza kuja asumbue, lakini for now Premier mimi napendanga Klopp. Kwa sababu gani? Yeye anapenda, anasemanga kuja na mtu amekomaa kiakili, amekomaa kimchezo na ufanyaje? Ucheze na yeye ligi. Lakini mtoto atakufurahisha leo, kesho hapana. Leo, kesho hapana. Na hiyo ligi ukipoteza pointi moja itakucost mbeleni. Sasa kwangu kama Chelsea tukiweza kununua Osimhen saa hii tukiweza kumweka hapo mbele, afanyaje? Atusaidie. Huyo kijana akipita kwa net hivi huwa nampenda sana. Haizi lose your chance. So tukiweza nunua mtu kama huyo, alafu rating ya Sterling sasa iko juu, tukiweka juu Palmer, ukiona rating yake iko juu, alafu tuweke hapo nyuma yao Nkunku, game itakuwa fiti. Na wacha niwaambie mafans wa Chelsea, ligi bado ingali changa. Ligi ingali changa. Mtu asikwambie Arsenal ime back up, mtu asikwambie Man City ime back up, bado sahi kabisa. Kwa sababu gani? Imagine mtu wa kwanza ati anaongoza na 27 point.
Mimi niko na swali.
Yeah,
Unaona mko sure Chelsea mnaweza maliza top 4
yeah, kabisa.
na kubeba nini?
Kubeba ligi Chelsea itabeba hiyo ligi, lakini Chelsea kumaliza top 4 ina uwezo.
Sasa ambia watazamaji wewe ni nani?
Yeah.
Unapatikanaje kwanza?
Watazamaji, vile unanivyoona hivi najiita Hezra Baro, ukipenda Papa Mkangai, napatikana Spala, the place inaitwa Sadosta Sports Club. Asanteni sana.
Asante sana. Ambia mpaka watu watakupata kwa mtandao wapi?
Okay. Venye nilisema Twitter ni Jeff Labista kila mahali. Social media yani kila mahali ni Jeff Labista. Ukisearch tu hivyo unanipata. Namba yangu ndio siwezi peana juu hiyo ni yeah.
Hiyo M-Pesa bado. Mtu anaitisha M-Pesa.
M-Pesa bado itasumbua, lakini ukikuja in person nitakupea, tunatafutana. Yeah.
Natafutana.
Yeah.
Ambia huyu alafu angalie kamera, ambia hapo watu kwa kamera.
Hapo IG utanipata at Alvin Prince. Kila mahali tu ni Alvin Prince. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Kula tano. Kula tano. Kula tano. Basi. Hiyo ni inaitwa Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi.
Ya mwananchi.
Ukitaka kutupata hapo kwa YouTube, enda kwa Okhwa Lupao Media, utaingia hapo tupate, usubscribe ama utulike, na tutaendelea kuwaletea mambo mengi. Comedy na vitu zingine mingi ziko njiani zinakuja.
Mingi zinakuja.
Hii mambo kesho. Kumbuka kesho. Kumbuka kesho.
Kesho tuna
Kumbuka kesho.
Mende inaangusha kabati.
uchanganuzi wa mechi kali.
Kesho.
Hakuna, hakuna,
Kesho.
Hakuna mende hapo.
hakuna, hakuna, hakuna.
Zote ni kabati. Kesho
Na kesho tena tutakuwa hapa papa hapa.
hapa Sports Club.
Busi wa hiyo timu kubwa ambayo inaenda kuangusha kabati ambayo inaitwa aje wewe.
Hakuna Chelsea.
Chelsea wanapigwa kama mbuzi. Mtalose. Mbona hiyo mistake yenye mnafanya, wacha niongelee kesho.
Asante
Niko na
Hiyo ni mambo ya
sana.
vitu mingi.
kesho.
Asante sana. Ongelea kesho mechi.
Sema Modric, jambo la mwisho, ambie Chelsea kesho watarajia.
Hiyo game Chelsea najua Man City watakuja kama wametu outplay, lakini tupate kesho tutawaambia.
Asante sana, umefanya vizuri kutufuatilia. Tufuatilie hapo kwa Okhwa Lupao na hao wengine vile wamesema hapo ndio watawatafuta, lakini make sure you follow us. We have so many good things to bring you.
Yeah. Bye bye.